Mlango wa 14 wa kitabu cha Matayo. Leo tuko katika sehemu ya pili. Tutaanzia kuanzia mstari ule wa 22. Wiki iliyopita tuliishia mstari wa 21. Tuliona habari zinazohusu maagano na viapo. Na ilitokana na kiapo alichokifanya Herode, ni cheo fulani cha kifalme kilichosababisha kifo cha Yohana Mbatizaji. Kwa sababu hapa kwamba atampa chochote yule binti Herodia, na binti Herodia akaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji, ikabidi atimize maagano yake kweli. Kichwa cha Yohana Mbatizaji kikatafutwa, maana yake Yohana Mbatizaji akakatwa kichwa kikaletwa, basi ndo maisha yake akawa ameishia hapo. Tukajifunza habari za maagano na viapo. Leo somo la leo, kichwa cha somo la leo kinasema Dhoruba katika utumishi. Dhoruba katika utumishi. Unaweza pia ukasema dhoruba katika maisha ya Ukristo. Ni kitu kimoja. Utumishi na Ukristo. Ukristo kamili ni mtu anayemtumikia Mungu. Utumishi watu wanadhani kwamba labda ni kuwa mchungaji. Basi hapana. Ni sana mtu utegemee kwamba labda kuwa mtumishi serikalini labda ni kuwa rais, hapana. Yaani ni mmoja tu, lakini wengi wapo wanaofanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo Mkristo wa kweli humtumikia Mungu. Kwa hiyo tutaona habari za dhoruba katika utumishi. Tuanze na hiyo hoja yenyewe. Tuanze kuanzia mstari ule wa 22 twende mpaka 24. Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Yesu alikuwa ametoka kuwalisha wale wanafunzi, wale wafuasi wake, ametoka kuwahudumia, na anawahudumia wakati yuko kwenye majonzi, kwa sababu ametoka kufiwa na mtumishi wake wa maana mkubwa Yohana Mbatizaji. Tuliona kwamba ni kwamba tunapokuwa kwenye majonzi pia isituzuie kufanya kazi ya Mungu vile vile. Wakati mwingine hata tukua tunaumwa, tunatakiwa vile vile. Kuna mtu mmoja alimwambia sasa, Bwana, mimi nitakufuata lakini niruhusu kwanza nini kamzike baba yangu nina msiba. Yesu akasema hapana. Njoo utumike hata kama una msiba. Kwa hiyo Yesu alikuwa na msiba, alikuwa na tatizo, alikuwa amefiwa. Na Yohana Mbatizaji baada anaenda kuwahudumia wale watu, na Biblia inasema akawaponya, akawafanyia vitu vingi. Sasa tunaelekea sasa katika somo la leo ambapo tunaona wanatoka katika hilo eneo wanaenda upande mwingine. Tunaona Yesu anawalazimisha wanafunzi wake, ndiye anayewapa maelekezo. Emvukeni ile bahari ya Tiberio, inaitwa bahari ya Tiberio, bahari ya Galilaya. Wavuke, ni miji ya nyumbani kwao, miji ya Nazareti, Galilaya, Kapernaumu, huko kote huko. Sasa walikuwa wanaenda kutoa huduma upande wa pili. Yesu anasema nyie tangulieni, mimi nitakuja. Alikuwa anatoka anaenda kwanza kuomba. Wakati mwingine tunapomaliza shughuli nzito, wakati mwingine twende tukaombe. Kwa mfano ukitoka kanisani muombe Mungu. Kabla kwenda kanisani nenda muombe Mungu. Na sehemu nyingi nyingi. Watu wengine tunadhani kwamba labda tunaomba Mungu tukaamka na tukaenda kulala, lakini wakati mwingi kwenye tukio jingine kubwa kubwa. Yesu ametoka kuwalisha, amehuduma, amefanya nini, amefanya nini? Anawaambia mtangulieni, mimi nitawakuta ninyi, mimi wakati amejitenga ameenda mlimani kuomba. Tunaona nalo ni somo la kujifunza pia. Sasa tunaona mstari ule wa kwa hiyo katika hali ya kawaida ukisoma kipengele kama hiki ni rahisi ukatoka kusema unaona sasa kuna Yesu anawatuma wanafunzi ukahubiri wa vitu. Lakini maana yake katika maisha yako na mimi ni yapi? Tunaanza kuona kitu tunachojifunza humo, na unaweza kujifunza vitu vingi, lakini kuna vitu vizito ambavyo unajifunza. Tunaona kwamba Yesu ndiye anakuwa chanzo cha hawa wanafunzi kupita kwenye ile dhoruba. Ndiye aliyewaambia nendeni. Swali la kwanza. Au tusome ule mstari kwanza wenyewe. Tusome tusitize tu. Mstari ule wa 24 anasema, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana kwa mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Huku nyuma amewalazimisha yeye mwenyewe waende.
Halafu chombo kiko njiani, kiko majini, kiko katikati, kinapigwa na dhoruba na matatizo. Wanakoswa na mauti hawa. Sasa swali la kwanza, tujiulize. Je, ina maana gani katika maisha yangu na wewe? Maana ya kwanza tunayoiona ni kwamba tunapokuwa katika utumishi, tunapokuwa pembeni ya Kristo, Kristo atatutuma tuende kufanya kitu fulani, atatuongoza kufanya kitu fulani, lakini tutafika mbele fulani tutakutana na utumishi na dhoruba. Unaweza ukawa uko na Kristo ukakutana na dhoruba ya ugonjwa. Unaweza ukawa uko pamoja na Kristo ukakutana na dhoruba ya familia tu, mji wako ukavurugika. Ndoa ikakuharibikia. Watoto wakakuharibikia. Kazini mambo yasiende vizuri, lakini bado uko Kristo anakuambia nenda pale. Kwani hawa watu wanaenda? Swali la kwanza. Hawa mitume walienda kwa hiari yao au walilazimishwa na Yesu? Walilazimishwa. Je, walikuwa wanaenda kutalii au walikuwa wanaenda kufanya kazi fulani? Walikuwa kwenye utumishi hapo au walikuwa ni Wakristo hapo? Wanatakiwa waombe. Unaweza ukawa unaomba asubuhi, mchana, jioni, bado ugonjwa ukaja. Kwa sababu walikuwa kwenye utumishi wa Kristo, wanamtumikia Kristo, lakini bado dhoruba inawakuta. Sasa leo hii watakwambia njoo kwa Kristo, dhoruba zako zote zinaenda kutulizwa. Sasa huyu ni Kristo yupi? Sasa Kristo tunamwamini katika lipi sasa? Kitu cha kwanza, Kristo ambaye yuko kwenye vichwa vyetu wanadamu sio yule ambaye yuko kwenye sio Kristo halisi. Sio yule ambaye Biblia inamsema. Anaweza akakulazimisha kupita katika dhoruba, lakini lengo lake jumla yake yote ni amani. Biblia inasema, tuende katika kitabu cha tuende katika Zaburi ile ya 37. Zaburi ya 37. Wakati mwingine maswali yakiwa magumu, tafuta Biblia ikujibie lile swali. Kwa nini watu wako na Kristo, Kristo mfalme wa amani, Kristo mwema, Kristo mponyaji, halafu na ndo anawaongoza, halafu wanapatwa na dhoruba sasa? Majibu yake yanatokana na nini? Sababu ni nini? 37:37 Zaburi inasema. 37:37 Biblia inasema. Zaburi ya 37:37. Umwangalie sana mtu mkamilifu. Hawa ni Wakristo wanaomfuata Kristo katika ukamilifu. Wasiochagua sehemu ya Biblia ya kusoma. Wanaosoma kila neno na kulikubali. Wanaosoma Isaya hata kama inawashutumu, inashutumu ushoga, inashutumu kujiabudu uzuri, sijui wanawake, sijui wanaotembea na mashingo yameinuka na nini na nini, vyote kavishutumu na wao kavishutumu. Lakini bado huyo ni mtu mkamilifu, Biblia inasema. Anasema umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyoofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Wakati mwingine lengo la Yesu Kristo ni mwisho wetu. Ni mbele yetu. Sio ile dakika ambayo umeingia kwake anasema muangalie mbele yake, angalia mwisho wake. Mwisho wa mtu huyo ni amani. Hawa kina Petro walimaliza kwa amani. Na ni amani yote ya duniani na ya mbinguni. Sehemu kubwa ni ya mbinguni. Swali la kwanza lilikuwa kwamba hawa mitume je, walienda kwa hiari yao mpaka wanakutana na matatizo? Walienda kwa vichwa vyao tu. Yaani kwamba walienda kwa akili zao au watumwa na akili ya Mungu, walitumwa akili ya Mungu. Swali la pili. Yesu alikuwa hawapendi mpaka akawalazimisha wapite kwenye matatizo. Maana walipita kwenye matatizo, tutakuja kuona hapa mbele kwa undani zaidi. Lakini wako kwenye dhoruba. Yesu alikuwa anawapenda. Ni rahisi mtu, mimi na wewe unayenisikia ndugu yangu, unayeniangalia hapa tulipo, ukadhani kwamba ukipitia kwenye dhoruba Yesu hakupendi. Hawa watu na kuhakikishia baadhi ya watu miongoni mwa hawa wanafunzi, kuna wengine walikuwa wanadhani Yesu alikuwa amewatelekeza hawapendi. Ndio sababu akajitenga, alafu akawaambia naenda peke yenu. Sivyo ilivyo. Unasema sasa maana yake ni somo kama hili ni somo la kukuimarisha. Ili kusudi siku utakapokutana na hali kama hii, utakapokutana na upepo mbisho, utakapokutana na dhoruba katika maisha yako, katika Ukristo wako, katika utumishi, usije ukadhani kwamba labda umekosea, hujaenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Haya ni mapenzi ya Yesu Kristo, ndiye aliyewaambia nendeni. Tena hatuwaoni wakiwa wa kwanza kumuomba Bwana, mwalimu mtu ameshachoka, mtu ruhusu tuvuke bwana, tunataka kidogo tutalii baharini. Hapana, yeye ndiye aliwalazimisha. Ilikuwa ni mapenzi ya Kristo. Wakati mwingine unaweza ukapitia katika ugonjwa kwa ajili ya mapenzi ya Kristo. Usikatae. Ninaweza nikapitia katika dhoruba kwa sababu ya mapenzi ya Kristo.
Tumetoka kusoma kwenye Zaburi ya 119, sitarudi huko kwa sababu tumesoma nyuma. Mstari wa 71 anasema ilikuwa vizuri kwa sababu niliteswa nipate kujifunza sheria ya Bwana. Wakati mwingine ni rahisi kujifunza sheria ya Bwana tunapopitia katika mateso, katika dhoruba kama hizo. Somo kama hili halivutii makanisani na watu wakiliona wanachotaka ni kuedha ni kudelete na kana kwamba halikutoka kwenye Biblia sasa. Alafu akitoka pale, mimi naipenda sana Biblia. Unajiuliza unaipenda Biblia wakati somo linatoka kwenye Biblia na kweli umekataa. Usimdanganye Mungu. Sema mimi najipenda, napenda vitu vyangu. Lakini hili somo limetoka kwenye Biblia, mtu anaenda anadelete na akimaliza kudelete anatukana. Kuna faida gani? Swali la pili tunaona kwamba Yesu alikuwa anawapenda hata kama aliwaruhusu wapite katika dhoruba. Swali la tatu linakuja, wakati mwingine lazima tujifunze kwa kujiuliza maswali. Swali la tatu, Yesu hakujua kwamba dhoruba itawapata wakati anamwambia ingieni baharini nenda? Alikuwa anajua, alikuwa hajui? Alikuwa anajua. Yesu Kristo ni Mungu. Bwana wa mbinguni ni Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa juu yake ni Mungu, alikuwa anajua, sio kwamba na kuhakikishia hakuna dhoruba inayompitia anayopata mcha Mungu bila Mungu kujua. Yesu anasema mnaogopa nini? Je, mashomoro wawili hawezi kwa senti moja, lakini hakuna anayeanguka kuanguka chini tu bila Baba ya mbinguni kuwa na taarifa. Dhoruba unayoipitia iwe inadumu kwa mwaka, iwe inadumu kwa miaka 5, iwe imekuwepo muda mrefu, Mungu ana taarifa nayo vizuri. Ana makusudi nayo. Na makusudi ya Mungu ni mazuri. Wakati mwingine anaweza kawa anaumiza hapa na pale, lakini mwisho wake ni amani. Mwisho wake ni ushindi. Lakini hakusema njooni hapa Bwana anaenda, kila mtu anaondoka na muujiza wake, kila mtu anakuja na mfuko wa kubeba miujiza. Ni mahubiri ya uongo. Na ndiyo yanayotufikisha hapa tulipo. Kama kanisa lina hali mbaya kuliko dunia. Ni vitu vibaya. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Yesu atakutuma katika utumishi, Yesu maisha yako ya Kristo utakayokuwa unayapitia kila siku yanaweza yasilete vitu vinavyoonekana vinavutia. Lakini sio kusema kwamba Mungu hana taarifa, Kristo hana taarifa. Kristo ana taarifa. Anaweza akakutuma katika utumishi Kristo akijua vizuri dhoruba iliyoko mbele yako. Utumishi katika maisha yako, katika Ukristo wako. Akijua kwamba watu wanaweza kukuchukia. Hiyo ndio dhoruba. Akijua kwamba njaa inaweza kukupata. Anaweza kawa na taarifa kwamba mashaka yatakupata. Kwa sababu hawa watu walipokuwa kwenye ile dhoruba, walikuwa mitume walikuwa katika hali ya mashaka, walikuwa hawajui kama wanapona. Na naamini walikuwa wanajiuliza hivi, huyu Yesu tulikuwa naye kule juu kajitenga, hayumo na sisi. Alafu ndo matatizo yanatupata. Huyu bila shaka ametupangia kitu fulani. Mashaka haya. Anaweza kukutuma katika utumishi wakati akijua kuna mashaka yatakupata. Anaweza kukutuma katika utumishi familia yako ikakupinga, watu wako wa karibu. Mkeo, mmeo, ndugu yako yoyote yule akakupinga. Anaweza akakutuma katika utumishi akijua kuna upepo wa mbisho. Hiyo imeandikwa kwenye Biblia ni mawili. Unajua mimi nadhani labda kuna haja ya watu kujitengeneza Biblia yao. Kuendelea kutumia Biblia hii ambayo hawaiamini ni kama kujiharibia tu siku zako au ratiba yako. Kwa nini usijitengenezea kwako kusema kwamba hii ndiyo inayonipendeza, basi ngoja nitakuwa nasoma hiyo? Maana kuandika Biblia sio kazi kubwa sana. Unaenda tu unaandika kibinadamu, unataja si vitu vyote unavyotaka vizuri, baraka za Mungu zote unazipangilia. Tena ukiwezekana kabisa unaweza kwa chapter. Chapter ya kwanza mabaraka yote unaweka pale. Chapter ya pili faida zote na vyeo na nini. Sasa utakuwa hupati shida ya kuanza kuchambua vimistari vinavyokufurahisha ukaacha vile vingine. Ndio kitu cha kusikitisha sasa kwa wanadamu. Biblia hawahitaki, lakini hawataki kuiachia. Ndio inaitwa sitaki nataka. Lakini sio wote basi. Wewe ulioko hapa, mwingine anayetufuatilia. By the way, ndio kanuni ya Mungu, sio wengi wanaomkubali Mungu. Mungu Kweli yake huwa inakubaliwa na watu wachache. Yesu anasema ingilieni kupitia katika mlango ulio mwembamba. Soma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 9 mstari wa 15 na 16. Matendo ya Mitume 9 anasema 15. Matendo ya Mitume 9 15 na 16 anasema. Matendo ya Mitume 9 15 Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu. Ngoja nifafanue maana hii kusudi nisome mstari, nisisome mstari wote bila kueleweka maana yake. Ni Anania alikuwa ametumwa kwa Paulo. Paulo ndo ametoka katika dini yake. Anakuja kwa Kristo. Anaachana na dini ile ya duniani. Dini ya Mafarisayo, dini ya kuabudu Wayahudi. Leo hii dini za ulokole unaabudu Wayahudi. Makanisa yanaabudu Wayahudi. Anatoka kwenye ule Uyahudi anakuja kwa Kristo. Anatoka kwenye ile dini ya kulelewa miguuni pa Gamalieli anakuja kwenye miguuni kwa Yesu Kristo. Sasa Kristo ametoka kumpiga, wakati mwingine anampiga, anamletea dhoruba. Alipompiga anaenda siku tatu haoni. Anamwambia okay, ulikuwa unaenda Damascus au Dameski, nenda huko. Alafu wakati huko nyumba huko Dameski siku ya tatu Mungu anamtuma mcha Mungu mmoja wa mahali pale. Anaitwa Anania. Hebu nende kamhudumie Paulo. Ndiye aliyemuongoza toba ya kumwamini Yesu Kristo. Kristo alipokutana wala hakumuongoza toba, hakuokokea pale, hapana, alimuokoa hapa. Ndiye aliyemuongoza. Yesu alichofanya alimpiga tu na kwa upofu na mwanga mwingi. Lakini hakuwa anajua kinachoendelea. Basi asema nenda. Sasa yule Anania akawa anakataa, anasema huyu Paulo unayenituma kwake mimi namfahamu. Ni muuaji huyu. Anakataa. Sasa ndio Mungu yeye anamwambia mstari wa 15, lakini Bwana akaniambia, anasema hapo Anania, nenda tu kwa maana huyu ni chombo kiteule. Sasa yuko anamsema Paulo. Ni chombo kiteule, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme. Je, Paulo hiyo kazi ya kuifanya alifanya? Alifanya. Na wana wa Israeli. Amewahubiri wa Israeli pia. Mstari wa 16, maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Mkristo asiyoteswa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Huu Kristo wa kutaka kwenda kuishi kwenye manukato na kufurahia maisha na kufanya nini? Sina maana kwamba tusifanye vizuri. Usije hapa umevaa kaoshi na nguo za kufanyia kazi za Jumatatu na Jumatano. Hapana. Siku ya Jumapili ukiwa unaenda kanisani vaa vizuri kama hivi, kana kwamba umeitwa ikulu kwa rais wa nchi. Lakini haya maisha ya kutaka Kristo akupe raha tupu. Huumi uko kwa Kristo. Hakuna anayekuchukia, hakuna anayebishana, huna neno baya unaweza kusema, wote ni kusifu na nini. Huo sio Ukristo. Huo sio Ukristo kwa sababu mfano tunaoona ni wa Paulo. Paulo baada ya kuitwa katika utumishi wa Yesu Kristo tunamuona anaambiwaje? Nimeisha mjulisha na ninamjulisha kwamba mambo yatakayompata katika utumishi wangu. Hebu niusome ule mstari tena wa 17. Maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Hebu niulize. Huyu ni Mkristo sio Mkristo huyu Paulo? Ni Mkristo. Je, Ukristo wa Paulo unafanana na Ukristo unaohubiriwa kwenye makanisa? Sasa je, kuna agano tofauti na hili la Yesu Kristo la Biblia? Haiwezekani sasa tuwe tuna Ukristo usiofanana na wa Paulo, na usiohubiri kabisa hizo habari, usiohubiri habari za Paulo, usiohubiri habari za Kristo, au usiofanana na aliyosema Kristo. Kwa sababu haya aliyosema ni Kristo. Alafu useme ndio Ukristo, haiwezekani. Haiwezekani. Biblia inasema watu wawili hawawezi wakatembea pamoja isipokuwa wamepatana. Haiwezekani hawa wawili, huyu aseme mimi ni Mkristo, alafu anaamini hivi, au ndio Ukristo wa leo. Na Ukristo kwenye Biblia akina Paulo unasema hivi, alafu useme kwamba wote ni Wakristo tuko na Yesu, hapana. Kwa vyote vile kuna mmoja ni muongo. Kwa vyote vile kuna mmoja ni muongo. Kwa hiyo tunaona kwamba hata Yesu Kristo akiwa anatoa ushuhuda wa jinsi ambavyo anawaita watu katika utumishi wake, mmoja wapo akiwa mtumishi wake mkubwa kabisa, naamini katika Agano Jipya na mtumishi mkubwa ni Paulo. Anasema jinsi vitu ambavyo ameshamwandalia ni pamoja na mateso.
Na mateso.
Mateso yapi? Sina maana kwamba utakuwa kile muda wote huko umefungwa au umepigwa au umefanya. Wakati mwingine ni kukosa marafiki. Kwa sababu wale wapenda pombe wote mtatofautiana. Sasa unaweza kukuta tayari umeshakata nusu. Hamtaongea maneno matatu mfululizo mkiwa mnaelewana wale watu. Wale wapenda dunia hii ya leo, uchafu ule wa kwenye simu mnaoona na wavaa uchi na nini, mtatofautiana, tayari umeshakata robo tatu. Na hata kukaa tu katika hizi anasa za kawaida, mtu yuko anaabudu sijui yuko kwenye kombe la dunia sijui nini vitu gani. Na utajikuta kwenye 10 umesha shindana na 9, umebaki peke yako. Sasa sio kipindi kinachovutia sana. Na tuko pamoja lakini. Tuwe pamoja lakini sio hapa tu, tuwe pamoja hata kesho haya mambo yakae kwa muda mrefu kichwani mwetu. Twende kwenye kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 76. Tuko tunaangalia kipengele kilichotokana na Yesu kuwatuma wanafunzi wake wapande wakafanya utumishi upande wa pili, halafu wako njiani, aliyewatuma ni Yesu, tena hajijapita dakika nyingi. Wako wanakutana na dhoruba na Yesu anajua kwamba ile dhoruba alikuwa anakutana naye, alikuwa na mpango naye. Hebu tusome Luka 1:76 Biblia inasema. Biblia inasema Luka mlango wa kwanza mstari ule wa 76 Biblia inasema, nawe mtoto anamwongea huyu ni Zakaria baba yake Yohana Mbatizaji, alikuwa nabii yeye mwenyewe. Kwa alikuwa na uwezo Biblia inasema kwa nguvu za Roho Mtakatifu ananena. Mstari wa 70 wa 67 Zakaria ananeneshwa na Roho Mtakatifu akisema habari za Yohana Mbatizaji mwanae. Anamsema mstari wa 70 ngapi? Na 6. Nawe mtoto utaitwa nabii wa aliye juu. Nabii wa aliye juu ni mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa Mungu? Ndio mtumishi wa Mungu. Sasa tuone mtu akishakuwa mtumishi. Leo hii watu wanakuambia mimi ni mtumishi wa Mungu, nabii. Sijui nabii nani. Hapa Dar es Salaam wamejaa manabii kibao. Kuhani, mtume na nabii sijui vitu gani. Maneno hem tusikie unabii unaposema juu ya mtumishi wa Mungu unasemwaje? Tusikie. Ukinenwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, sio huu wa dunia, sio huu wa kwenye ma TV. Leo hii nabii akianza kuongea pale chini inapita Tigo Pesa, inapita M-Pesa, inapita Halotel Pesa, si inaitwa Halotel Money, inapita NBC, inapita CRDB, zote unaenda kukusanya kwenye TV pale. Sasa tuone je, ndio unabii unavyosema juu ya nabii wa mtumishi wa mtu, juu ya unabii wa mtumishi wa Mungu. Anasema nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu, kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana, umtengenezee njia zake, uwajulishe watu wako wokovu katika kusamehe dhambi zao kwa njia ya rehema za Mungu, ambazo kwa hizo mwangaza utatoka utufikie. Nikuwa na okay, sasa huo ndio unabii. Okay, naomba nieleze vizuri. Tunaona kwamba hayo ndio maelezo ya utumishi wa nani? Wa nabii ambaye ni Yohana Mbatizaji. Nabii wa Mungu. Je, Yohana Mbatizaji akiwa huu nabii unasema, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu, hayakuwa mapenzi ya Mungu?
Mapenzi ya Mungu.
Si Roho Mtakatifu ndo anasema, anatuma huu ujumbe, si ndio? Na siamini kwamba ilikuwa hapa, ilipangwa tangia nyuma, si ndio? Lakini maisha baada ya hapo na unabii wa Yohana Mbatizaji na utumishi wake ulikuwa umejawa furaha sana. Uliishaje?
Lisha kwa
Uliisha kwa mauti. Je, Mungu alikuwa hana taarifa mpaka anamtuma kabisa kwamba huyu mtu nenda utanitangulia, utafanya nini, utaiandaa njia ya Bwana na nini? Alikuwa hajui kwamba watu watamchukia wamuue.
alikuwa nabii.
Lakini alikuwa ni mipango ya Mungu. Sasa nikuulize wewe na mimi. Je, yakitupata tutamchukia Mungu? Je, tutaona kwamba injili imepinda? Je, Mungu anaweza akafanya vitu kwenye Biblia alafu ikifika kwenye ulimwengu wa sasa akafanya kinyume? Mungu hufanya kazi katika neno lake. Mungu ni mwaminifu. Ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuandikia taarifa zote na mkataba kuweka pale. Mkaenda kupangishana nyumba. Siku ya kwenda kufanya kutekeleza ule mkataba, maandiko yakakaa pembeni, mwanadamu akafanya anavyovitaka. Lakini Mungu hufanya kazi katika neno lake. Anamtuma Yohana Mbatizaji, anampanga hata kabla hajazaliwa na nini, lakini alikuwa anajua kwamba ataishia katika mikono ya Herode.
Sasa hatuko hapa kutukuza mateso. Tuelewe. Tuelewe. By the way, hatuteseki. Mimi nikiangalia kwa wastani, ninaishi maisha ambayo labda kuna watu wanateseka sana wasio na Mungu kuliko mimi. Wengi tu. Na ninafanya tu kuishi kujaribu kusaidiana nao ili kusudi niwapunguzie mateso yao. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba hata kama nitapita katika dhoruba, nitapita katika tabu, nitapita katika nini, sio kipimo changu kwamba Mungu ameniacha au siko katika mapenzi ya Mungu. Mtu huyu ndiye aliye kwenye mapenzi ya Mungu. Mtu aliye kwenye mapenzi ya Mungu sio mtu mwingine, ni Yohana Mbatizaji ambaye anatuma, unabii unasema, habari zinasema, Roho Mtakatifu anahusika, lakini utumishi wake unapingwa. Anatiwa gerezani. Anatiwa gerezani. Tena kwa ajili ya neno la Mungu. Leo hii wanatiwa gerezani kwa ajili ya kuuza madawa kulevya, afu ni wachungaji. Unakuta wameitwa nani kwenye kikosi cha madawa kulevya. Tukifungwa tufungwe kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona siku, naomba ili somo likukae mpaka nyuma kabisa kwenye ubongo huku chini kabisa. Siku ukiona unapita katika dhoruba, usije ukakataa ukasema kwamba labda dhoruba ni zipi? Ni nyingi, sitaki kuzitaja. Ni nyingi. Utapitia katika dhoruba. Wakati mwingine hata furaha ya moyo inaweza isiwe kubwa. Biblia inasema Lutu alipokuwa na Nuhu. Okay, tuanze na Lutu. Biblia inasema katika kitabu nilikuwa naangalia jana kwenye Petro wa pili, mlango wa pili. Lutu alipokuwa anakaa Sodoma na Gomora katikati ya nchi iliyokuwa ya kishoga imechafuka kabisa Lutu. Biblia inasema moyo wake ulinyong'onyea, uliumia kila siku kwa kuona yale maovu yalikuwa yanaendelea pembeni yake. Mimi nikiangalia kwenye mtandao wa simu labda Facebook, huwa natumia Facebook sana kwa sababu nahubiria pale sehemu pia. Unakuta ukiangalia wauza sura na wauza viungo waliopangwa pale, lazima ukae moyo wako unakuuma kwa kweli. Yaani nakuhakikishia hutajisikia furaha kwenye zile dakika zile. Utakuwa unasikia maumivu. Na Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel, mtu ambaye Mungu hategemei kwamba tukae kwenye majonzi, labda masikitiko na nini. Lakini mtu ambaye haumizwi, hachukizwi na maovu ya walimwengu hawa, anakuwa vizuri, ni kama sehemu yao. Anakuwa hana tofauti sana, yuko upande kidogo, upande wao. Kwa hiyo inategemea unavyoendelea kukua, unavyoendelea kumkaribia Mungu, hivyo vitu vitakuwa vinaongezeka katika maisha yako. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, anasema ulimwenguni kunamo shida. Kwenye Yohana 16:33, mwishoni mwa mstari wa mwisho kabisa wa Yohana 16. Anasema ulimwenguni kutakuwa na shida. Alikuwa anaongea na wanafunzi wake, alikuwa anaongea na dunia. Yesu alikuwa hana interest sana na walimwengu. Alikuwa mpaka wao wanafunzi wake ndo alikuwa anakufundisha kwa makusudi. Wengine wote aliwaambia, lakini mafundisho mengi aliyalenga kwa wanafunzi wake. Na hapa alikuwa pamoja na wanafunzi wake 12. Na wale wanawake walikuwa pamoja nao. Anasema ulimwenguni kuna shida, lakini jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Kwa sababu Yesu Kristo alishinda na wewe utashinda. Lakini ni pale ambapo umekubali maisha yako ya mlandane Kristo. Yaani Kristo ni kama apite sehemu njia mbaya akisha inyoosha na wewe upite. Ni kama likatapila likipita sehemu likatengeneza barabara ndo magari yanapita. Lakini kama Kristo amepita kwenye sehemu wewe usipite, usitegemee kwamba ile njia itakuwa imeshatengenezwa kwa sababu hajapita pale. Pita nyuma yake. Pita nyuma ya Kristo. Tembea nyuma yake. Yohana 17 anasema kwenye mstari wa 15 na 10 na kuendelea mbele kidogo. Si niende pale. Ngoja tusiende. Yohana 17 katikati pale. Mstari wa 15 anasema hivi. Alikuwa anawaga wanafunzi wake, maana 18 alikamatwa. Aliwaambia, alisema, alimwomba Mungu akasema, Baba naomba usiwa, jamani kama Bi Joseph, kama naomba nikuruhusu uende nyumbani kapumzike. Amina. Sawa, hiyo anasema mstari ule wa 15 mpaka 18 Yohana pale. Anasema hivi, na kuomba, alikuwa anamuomba Baba, usiwaombei watoke duniani.
Ametoka kuambia kwamba duniani kuna shida na nini, lakini siwaombee wasiwemo humo. Bali uwalinde na yule mwovu. Tukipata tabu mimi nakuombea upate tabu lakini zisitoke kwa shetani, zitoke kwa Kristo. Tabu zikitoka kwa shetani ni mbaya. Hata kama akizifanya yeye lakini Mungu awe ndiye ameziruhusu kama alivyoziruhusu za Ayubu. Twende katika hoja inayofuata. Hoja ndogo tu ya katikati inayopita pale mstari wa 23 peke yake tusome. Hoja ya pili inasema tutaendelea kwenye hoja hii tuliyomaliza ya kupita katika dhoruba hata tunapokuwa katika Ukristo, katika utumishi wa Mungu na nini. Lakini tuone hoja inafanana nazo lakini iko tofauti, afu tutairudia hiyo hoja tuliyokuwa nayo kwanza. Mstari wa 23 turudi pale kwenye Matayo 14 mstari wa 23 anasema hivi: naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Tunamuona alikuwa anamuomba Mungu Baba. Na alikuwa peke yake. Jamani, hoja tunayoiongelea hapa lazima mimi na wewe. Lazima kwa maana gani? Ni ushauri tu wa Mungu. Sio lazima kwa maana kwamba usipofanya basi kuna mtu atakuchukulia hatua, pana. Lakini maisha yako wewe mwenyewe yatakuchukulia hatua. Ni vizuri tuwe na muda wa faragha peke yetu na Mungu. Uwe na muda wako. Leo hii watu wanakuambia wanaenda kanisani wanaomba pamoja. Wakitoka si tunasikia maombi Jumatano, si Jumatatu, si Jumanne. Yaani hana muda hata wa dakika 10 kwa masaa 24 wa kuwa na Mungu faragani. Je, swali linakuja. Kristo mwenyewe alikuwa hapungukiwi kitu. Alikuwa na nguvu zote. Uungu wote ulikuwa juu yake. Lakini kwa sababu ya ule utendaji wa kimungu na ushirika wa kimungu ambacho ndio mapenzi ya Mungu vile vile. Ushirika ndani ya familia, ushirika ndani ya ndoa, ushirika ndani ya kanisa, ushirika katika ule utatu wa Mungu, alikuwa anatoka anatenga muda, na sio mara moja, sio mara ngapi, anatenga muda na Mungu wake. Soma katika kitabu cha tusome katika Luka 6:12 tusome pale, anasema hivi. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani. Luka, kitabu cha Luka mlango wa 6 mstari ule wa 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumomba Mungu. Huyu ni Yesu Kristo, huyu ni Mungu. Alikuwa amepungukiwa nini? Alafu ujue jambo la ajabu ni kwamba wale watu ambao hawana uhitaji mkubwa na kitu ndio unakuta wanakifanya kuliko hata ambao hawana. Yaani unaweza kukuta mtu yuko na ukaribu na Mungu wake, ulinzi, nguvu za Mungu ziko juu yake. Ukakuta labda hahitaji kama alivyokuwa Yesu hapa. Labda hamuhitaji sana Mungu, hana shida sana kwa sababu tayari nguvu za Mungu zipo tayari. Lakini ukakuta huyo ndiye anamkaribia Mungu katika kuomba kuliko huyo mwingine ambaye yuko mbali na Mungu, ambaye angetakiwa amkaribie Mungu kuliko huyo mwingine. Sasa tunamuona Kristo yeye pamoja na uungu wake, pamoja na ukaribu wake na Mungu, pamoja na ndiye wa kwanza na wakati mwingine anafanya kwa ajili ya mfano. Leo hii kuna maisha yanaendelea duniani, mitaani, hebu ngoja niyaseme uyaelewe, ndio maana ya kuhubiri. Unakuta ndani ya nyumba kukicha tu asubuhi saa 12, saa 1, saa 2. Ni muziki mpaka usiku. Nenda kwenye maduka mtaani, unashika huyu ameweka muziki wa nani, huyu ameweka muziki wa nani, kule ameweka nyumba za nyuma, yani kila sehemu unaweza kufikiri kama mji unatikisika na muziki. Hakuna utulivu. Tunaona hayo sio maisha mazuri ya kuishi. Unakuta mtu anatembea kila wakati kwenye masikio yake kuna earphones za kusikiliza muziki fulani. Hata hii inaitwa ya kanisani. Utulivu ni muhimu sana. Ndani ya kelele Mungu haongei hata siku moja. Ndani ya kelele Mungu haongei. Hata pale tu chumbani kwako, kwa mfano uko chumbani kwako, labda kuna mtu mwingine unakutana kaa kwenye chumba cha peke yake.
Unakuta ameweka mkamziki kana mziki anatoka ona anatoka huwa anatoka usawa. Sio rahisi pale ufanye ushirika na Mungu bila utulivu. Hata kama ni kale kanaitwa si kamziki kanani yule si gospel, bado Mungu anataka sauti za mwanadamu hata kama ni ya Musa mwenyewe itulie, Mungu aongee peke yake. Ndio sababu ndani ya utumishi ule walipokuwa wanahudumiana wanafanya nini? Yesu ilibidi baada ya kumaliza hizo shughuli zote awaambie waende, hata marafiki zake, hata mitume, abaki peke yake, peke yake na Mungu bila kitu kingine cha ziada. Maisha yaliyojawa na kelele. Na shetani anayatumia. Shetani ni ana akili labda mara 10,000 kuliko mwanadamu wa kawaida. Sasa mwanadamu asiye na neno la Mungu ndio kabisa na tupo mbali. Wewe unafikiri huko unaburudika, wewe unafikiri ndio huko una enjoy, wewe unafikiri ndio huko unamtumikia Mungu kwa sababu umeweka kamziki. Kumbe umenyima utulivu wa uwepo wa Mungu. Katikati ya hiyo kelele Mungu aweza kaongea. Kwenye Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari wa 9, sije twende pale. Naweza nikaieleza tu. Tunamuona Petro yuko amepanda juu darini kuomba. Ujumbe kutoka kwa Kornelio ulimkuta tayari yuko juu darini. Hivi mtu mpaka unalazimika kwenda darini kuomba, unatafuta nini? Si unatafuta sehemu ya utulivu. Sasa kesho unashuhuda mtu anasema Petro mtume wa Mungu kabisa. Wengine mpaka wanamlazimisha wanakuambia ndio papa wa kwanza. Kwa vile tu alikuwa na nguvu za Mungu, hakuzipata hivi hivi, alikuwa na sehemu alilazimika kuwa anapanda mpaka darini. Yesu anasema nanyi mnapoomba ingieni katika chumba chenu cha siri, ukishafunga mlango weka kamziki. Hajasema hivyo. Ukishafunga mlango muombe Mungu mbele za Mungu wako. Katika ukimya. Najua sio wote ambao tunaweza bahatika kupata sehemu ambayo ni kimya. Watu wengine unaweza kuwa unaishi sehemu ambayo ni na kelele sana nyingi tu. Hiyo ipo nayo. Sawa. Sehemu hazilingani. Lakini kelele nyingi ni zile tulizojitengenezea kuliko tulizotengenezewa na watu. Lazima utaipata tu sehemu ya utulivu. Hicho sio kitu kidogo ndugu zangu. Hicho ni kitu kikubwa katika maisha yetu. Ndugu, huku ndio kukua katika Ukristo. Hem, turudi katika tulikuwa tumejifunza hoja ile tofauti. Turudi katika hoja ile ya dhoruba katika utumishi, dhoruba katika Ukristo, katika maisha ya Mkristo. Turudi katika hiyo hoja. Tusome kuanzia mstari wa 23. Tunaona hoja inayofanana na hiyo inayosema msaada unaweza kuchelewa. Katika dhoruba zako, Kristo huyo huyo unamtumikia. Yamkini Kristo huyo huyo aliyekutuma mwenyewe anaweza asiwahi kukuokoa. Hiyo iliwapata akina Meshach, Shadrach na Abednego. Hiyo ilimpata Daniel. Hiyo ilimpata Yusufu. Hiyo ilimpata hata Musa. Hiyo ilimpata hata Ayubu. Ayubu alikaa muda mrefu sana katika mateso. Mpaka akawa ameshasahau kabisa, anasema sitakaa nirudi tena. Mungu jamani, wakati mwingine ni rahisi kutokuelewa tabia zake. Ni mpaka tubahatike kusoma katiba yake ambayo ndio Biblia, ndio tunaweza kumuelewa elewa. Hapo sio kwa sehemu kubwa sana. Unajiuliza amewatuma hawa watu akina Petro watangulie. Halafu anaendelea, tumeona anaomba na nini, tumejifunza vitu kutoka kwa Kristo alichokuwa anakifanya na sisi tujifunze, jifunze na wewe. Lakini tabu zinavyowapata, dhoruba inapoanza, hatumuone anakimbia kwenda sasa kuwaokoa haraka haraka. Anachelewa bado. Ni rahisi kwa kutumia akili yangu mimi na ya kwako wewe ya kibinadamu kudhani kwamba Mungu hajali. Kudhani kwamba Mungu hana utambuzi, hajui kinachoendelea. Hapana. Kwa hiyo tunaangalia hoja inayosema msaada waweza kuchelewa. Usitutenge na Mungu. Nani ananielewa? Ukiona msaada umechelewa, usimchukie Mungu. Na mimi sitamchukia. Kuna watu wengine Biblia inasema sikuwa na muda, lakini alikuwa anaongelea wale watu zile mbegu zilizopandwa tuliona kwenye Mathayo 13 na kwenye Marko Luka 8. Anasema watu wengine udhia unapotokea na mateso yanapotoka mara huchukizwa na kuondoka. Yaani hawana subira. Hii ndio inaipata hata ndoa za leo. Wanatoka, unajua kuna wanaume anaweza kaenda akakopa na hela kabisa. Akakopa akapata milioni 1 2, pale mwanzoni maisha yakawa mazuri, wakaona kunywa, wanakunywa maziwa, wanakunywa kahawa na nini, baadaye uhalisia wa maisha unakuja. Hawajakaa sawa, anaona maziwa yameisha, mitoko, chips walizokuwa wanakula zimeisha. Anasema hii ndoa nimeshaichoka bana. Anaondoka. Kwa sababu chips hazipo tena. Nani ananipata? Maisha, uhalisia wa maisha unakuja. Au wanaanza maisha wawili wanaenda na nini, baadaye anaingia na mtoto, gharama inaongezeka hapo katika. Wanatakiwa waache kunywa maziwa, kunywa chips, wanamnyosha mtoto. Tayari urafiki unaisha, wanatengana, anaanza kuwa anampa 200,000 ya kumtunza mtoto. Mama yuko mbali, baba yuko mbali. Na havikuongelewa madhabahuni, lakini ndoa imefungiwa madhabahuni. Kwa nini? Mungu anataka pia tujifunze kuwa na subira. Amina. Naomba ile kipaza sauti pale. Naona kelele zimezidi. Kwa hiyo tunaona kwamba msaada unaweza ukatokea ukachelewa. Jamani, ngoja nifundishe. Jifunze. Naomba kama kuna vitu ulikuwa hujaweka kichwani, leo uondoke na hiki hapa. Jifunze kumngojea Bwana kwa kipindi kirefu pia. Jifunze uwe na hiyo tabia. Maana kwa lugha nyingine jifunze subira. Kabisa. Unaweza kusema sasa nitasubiri mpaka lini? Ngoja nikufundishe kanuni. Hilo ni somo la kujitegemea, ni zito, lakini ngoja niguse vitu vya msingi. Nitasubiri mpaka lini? Utasubiri mpaka wakati utakapokuwa bado uko ndani ya mapenzi ya Mungu. Kama kuna kitu kinakutesa, kinaenda ndivyo sivyo, lakini kiko nje ya mapenzi ya Mungu, hapo huna haja ya kusubiri kwa sababu huna haja ya kusubiri. Kwa mfano, nimetoa mfano leo, kitu cha kwanza kabisa kinachosumbua leo hii ni hizo zinazoitwa ndoa. Ndoa imefungwa, mapenzi ya Mungu ni idumu mpaka milele. Kumetokea njaa, kumetokea fitina, labda imetokea kwa baba, mama, ndugu, shemeji, wifi. Sasa hii ndoa nitaivumilia mpaka lini? Unatakiwa uvumilie mpaka mwisho kwa sababu mapenzi ya Mungu ni ile ndoa isivunjike muda wote. Nani? Kwa hiyo tunaona hali ya subira ya kumsubiri Mungu, kuchelewa kwa msaada. Je, msaada utakuja? Utakuja. Msaada utakuja. Tusome pale mlango wa 14, tusome mstari ule wa 23. Biblia inasema mlango wa 14 Mathayo tuliko pale 23. Tuanzie 25 pale. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Zamu ya 4, make tuangalie zamu ya 4 ni karibu na kuna kucha. Usiku katika Biblia ulikuwa umegawanywa katika zamu kama 4. Kwa kuna zamu ya saa ya kwanza saa moja moja hapo jioni. Kwa sababu alikuwa ametoka kuhudumia watu na Yesu amepanda mlimani, bado ni jioni. Sasa anasubiri, na ile bahari sio ndefu, bahari ya Tiberia ni kama alikuwa amesogea kidogo. Kwa hiyo watu walikaa muda mrefu wanapigwa na dhoruba. Unaona hata kauli inavyoandikwa pale, anasema hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku. Unaona kwaniambia kwamba hii ni kauli ya kuonyesha kwamba Yesu alikuwa anawahi kwenda kuwaokoa. Hata, yani maana yake ni yani ikasubiri hata ilipo hata karibu na kuna kucha. Kwa lugha nyingine. Hakuwahi. Naomba nikwambieni kwa mtu ambaye hamjui Yesu vizuri. Kwa huyu Mkristo mwenye kuabudu fikra zake asiyekubaliana Biblia au anaikubali nusu kwa nusu. Hapa huyu Kristo hatoshi kwake. Huyu Kristo sio mzuri. Kwa sababu anasubiri hata zamu ya 4. Kwa nini hakuja zamu ya kwanza?
Kwa nini hakuja zamu ya pili? Unaweza kusema okay, ngoja tuifuate habari inapatikana sehemu nyingine pia kwenye kitabu cha Yohana. Yohana mlango wa 6:48. Tujifunze kidogo Yesu aliwahi alichelewa. Yohana 4 Yohana 6:48, samahani. Yohana 6:48. Yohana 6:48 anasema, Yohana 6:48. Hivi ndio penyewe. 48 tu ndio inasema ya habari hapana. Okay, tuisome kwenye basi tuisome kwenye Marko. Kidogo kelele zilizopigwa kule zimenisumbua nikaanza kutumia kipaza sauti sikuwa nimepanga. Tuendelee. Okay, tuisome kwenye Marko 6:48 basi. Tuisome na Yohana 6 pia anaeleza, lakini tusome kwenye Marko 6:48 anasema ni penyewe.
Ni yenyewe hiyo.
Okay, Marko 6 akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa mbisho, hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku akawaendea. Huyu mtu alikuwa na wahiwahi kweli huyu? Hapana, kwanza aliwaona. Anasema ngoja tuone wanavyoendelea. Wakati mwingine ngoja niwaambieni. Mungu anatutaka aone ni kiasi gani tunaweza kuvumilia kabla hajaja kutuokoa. By the way, kama unaona unataka kuingia kwenye makubaliano na mtu ambaye hana uwezo wa kuvumilia hali kamili, hali yoyote. Awe ni mfanyakazi. Labda mwajiri mfanyakazi kuona ni mfanyakazi ambaye tu ni siku ambapo mambo yameenda vizuri ndio atafanya kazi. Siku ambapo nyingine hawezi. Huyo naye usimwajiri. Na mfano mkubwa watu tunaangalia ni ndoa. Unamwona huyu ni pale tu ambapo mambo yanaenda vizuri, ambapo sio haendi vizuri hapana. Sasa Yesu alikuwa anaona hawa watu wana uwezo wa kuendelea kunitumainia, wakavuta makasia mpaka nitakapofika. Miongoni mwa tabia nzuri kabisa ya Kikristo ni tabia ya uvumilivu. Kutokukata tamaa. Hiyo ni tabia moja mbaya kabisa ya kukata tamaa na kurudi nyuma. Anasema akaendelea akitembea juu ya maji akataka kuwapita. Sasa unaona hafiki pale, akijamani poleni anajifanya kama anapita mbele pembeni, mbali kabisa. Huyu ni Yesu huyu. Nani anahisi kwamba hizi habari zimewekwa kwa bahati mbaya kwenye Biblia? Zimewekwa kutufundisha. Ili kusudi wakati unajua maana yake nini? Unaweza ukaona kukupita ni kama anaelekea kwingine, si ndio? Unaweza ukawa umekaa wewe ni Mkristo, unaona Yesu amepita yuko kwa jirani zako anawafanyia vitu fulani. Watoto wao wanaenda vizuri, wanajipata mtoto wa kwanza na watatu na watano. Wewe wako hawapo. Uchumi wao unaendelea, tunaona wananunua viwanja, wanaongeza na nyumba. Amesha kupita yuko kwa majirani kimsingi. Mungu anasema hapo napo unitegemee, unitumaini. Kwanza aliwaona kwanza aliwaagiza waende akijua kuna tatizo. Alafu hakuwahi kwenda kuwaokoa kwa sababu alikuwa anaendelea kuwaona mpaka ilipotimia zamu ya asubuhi karibu. Alafu anafika hawahi kwenda kuingia kusaidia, anafanya kama apite vile. Anaenda kwingine, anaendelea sehemu tofauti. Huyo ni Yesu. Mimi huyo Yesu hanitii masikitiko hata kidogo. Mimi namkubali. Huyo Yesu anakutosha wewe? Ah, wewe anakutosha nyinyi wengine mliopo? Watu wanaona kwamba ni kama alitaka kuwapita. Nikutie moyo. Yesu anaona taabu yako kama tunavyoona alikuwa anaona wanapiga makasi. Lakini mpe muda ili kusudi majira na nyakati yake ya utendaji itimie. Yesu anaona makasi unayopiga. Anaiona dhoruba, anaona upepo wa mbisho. Lakini nakuhakikishia Yesu atakuja atakuokoa kama alichokwenda akawafanya wale wanafunzi wake. Inawezekana sije zamu ya kwanza. Anaweza sije wakati huo kijana labda miaka 18 ya maisha, zamu ya maisha yako ya kwanza. Labda asije unafika 30.
Lakini labda unafika 35, 40, akafika kwenye zamu ya tatu na ya nne. Na anaweza kaja zamu ya kwanza pia. Hana kanuni. Kanuni ya Yesu ni moja, ni kumwamini tu. Kwamba anaweza. Na kumtumainia tu. Na kumsubiri. Soma katika kitabu cha muda umeenda nisije nikaendelea sana. Nilikuwa niende kwenye okay, hoja nyingine ngoja tuziache kidogo. Tutazikuta huko mbele ya safari. Kwa hiyo tunaona kwamba ukisoma katika kitabu cha Isaya, twende pale chap chap kidogo, chap chap kwa maana twende speed. Isaya 49:16 Biblia inasema Isaya, ngoja niwaambie, Mungu hakuna watu wanaompendeza Mungu kama wacha Mungu wake. Hao hao unaona kama dhoruba zinawapata alafu kama hawahi. Yaani ni kama simba anavyowapenda na kuwalinda nani vyake. Vinaitwaje vile vitoto vya simba? Vitoto ndama simba, vitoto vya vitoto vya simba vile. Yaani unaweza ukadhani kwamba labda amekusahau, lakini katika vitu ambavyo Mungu yuko makini navyo kabisa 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 ni watu wanaomtii, wanaompenda, waliookolewa pia kwa jina, walioitwa kwa jina lake. Hao watu na kuhakikisha ni kama wewe unaweza kumchapa mtoto wako akakuudhi, ukachukia, ukafanya nini, lakini ngoja mtu afanye kosa akaribie yule mtoto wako. Uko tayari kutoa uhai wako kwa ajili yake. Ni ndio utendaji wa Mungu. Saa 49:16 Biblia inasema, saa 49:16 anasema hivi: Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Mungu yani amekuweka karibu kwenye katika sehemu ambayo utaiona kila siku ni kwenye vitanga, ndani ya mikono. Anasema nimekuchora. Alikuwa anaongea na wacha Mungu wake. Biblia inasema katika kitabu cha Zakaria kitabu cha pili kutoka mwisho kabla ya Agano Jipya, kitabu cha pili cha mwisho kutoka mwisho cha Agano la Kale. Anasema hivi katika Zakaria 2:8 anasema hivi. Zakaria 2:8 Biblia inasema hivi. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, ili nitafute utukufu amenituma kwa mataifa wale waliowateka ninyi, maana yeye awagusaye ninyi aigusa mboni ya jicho lake. Unajua kwamba mcha Mungu Bwana anampa kipaumbele kama anamlinda kama anavyolinda mboni ya jicho lake. Unalielewa hilo? Je, hivi mboni ya jicho lako unailinda kwa kiasi gani? Utaweka chochote hata kama utaweka mkono, utaweka kila kitu, utaweka kope, utaweka kila kitu ili kusudi ile mboni isiguswe. Hao ndio akina Petro, hao ndio wewe na mimi tunamtumikia Mungu katika kweli na katika roho. Kwa hiyo lakini dhoruba tunaweza kuzipitia. Lakini pia tunamalizia kwa kuona hoja kadhaa chache chache za kufunga tu. Hoja ya nne inasema Mungu anawatafuta wenye kuthubutu. Jamani, naomba hili tulielewe na. Mungu hataki mtu ambaye anaamini tu na kukaa na kusubiri vitu vitokee. Mungu anataka mtu ambaye miongoni mwa vitu ambavyo Petro vilimfanya awe mkubwa kuliko wote. Petro hakuwa anaonekana kuwa na imani kuliko wengine sana. Akina Yohana wanaonekana kuwa na imani kubwa sana. Pia hakuwa na urafiki mkubwa sana na Yesu. Kwamba so hata mtoto mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu alikuwa ni nani? Ni Yohana. Lakini mamlaka nyingi alimpa Petro kwa kuona kwamba ni mtu ambaye yuko tayari kwenda mbele na kufanya kazi. Alikuwa akiuliza swali tu, wa kwanza kujibu ni Petro. Mungu sio kwamba anataka kwamba muda wote tuwe mbele kama tunajifanya kimbele mbele, lakini anataka mtu ambaye anafanya kazi. Kwa hiyo hoja nyingine inasema Mungu anataka watu wenye kuthubutu.
Ukaona hapa kuna tatizo la kiinjili, watu wahubiri injili. Wanasema hapana, ngoja tuanzishe kundi la kuhubiri injili mpaka watu waijue. Hapa hakuna kanisa, tuweke kanisa. Petro ana uwezo wa kufanya hicho kitu. Hata walipokimbia mtu wa kwanza kukimbia kufika kaburini alikuwa nani? Alikuwa Petro. Na siamini kwamba alikuwa kijana mdogo. Yaani ni mtu wa kutaka kufanya vitu. Hem, tusome kutoka katika kuanzia mstari wa 28 mpaka 31. Turudi pale tufunge. Kuanzia tuko kwenye Matayo 14, tusome 28 mpaka 31. 28 mpaka 31. Petro akamjibu akasema, baada ya kuwa anaonekana kama anataka kuwapita. Aliwaambia kwanza msiogope na nini. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji. Unaona kwamba huyu mtu ni mtenda vitu fulani. Yaani ninataka mimi ninachokujua Yesu wewe si mtenda miujiza. Tofauti kama sio Yesu bila shaka hakuna muujiza utakaofanyika. Ngoja sasa ni prove, nithibitishe, nihakikishe. Hebu niruhusu nitembee na mimi nije hapo ulipo. Wewe mko kwenye dhoruba, badala ya kufikiria kupona wewe uko na wewe unajaribu kujifunza matendo ya Yesu. Ni kuthubutu. Ni kuthubutu. Nani ananielewa? Kwa nini Yesu, kwa nini Petro sehemu nyingine Mungu alimwambia, Yesu alimwambia akasema rudi nyuma shetani. Sio kusema kwamba alikuwa ni mtu mkamilifu sana na nini, lakini alikuwa ni mtu mwenye kujaribu kuchangamka na kufanya vitu fulani. Jamani tujifunze hicho kitu. Uwe ni kijana, uwe ni baba, uwe ni mama, uwe ni bibi, uwe ni nani, jifunze kuchangamka kufanya kitu. Kama ulikuwa hujawahi kuimba, imba. Toa sauti yako. Leo nawaomba kina mama watu wazima walioko hapa, nianze kuwa nasikia nyimbo zenu, sauti zinatoka. Thubutu. Piga ngoma. Kama ulikuwa hujawahi kupeleka injili, peleka injili. Mwambie mtumishi wangu pale, mwambie nipeleke na mimi nikatoe injili nione namna. Kama Petro, kama kweli ni wewe na mimi nataka nikanyage haya maji kama wewe. Of course, ubinadamu unakuja. Kuna methali ya duniani ya Kiingereza inasema try and fail but not fail to try. Jaribu ushindwe lakini usishindwe kujaribu. Mungu anataka watu wanaojaribu. Mungu ni Mungu wa vitendo. God is the God of action. Mtendaji wa vitu. Mungu anataka. Watu wengi wanapenda kusikia kweli na nini na kubaki nayo ikiwa inaendelea kuozea vifuani mwao. Hapana. Mungu hapendi hiyo habari. Kuna vitu vingi vya kuviangalia lakini katika hoja ya mwisho kabisa inasema mkaribishe Yesu kwako ili kusudi aweze kuituliza dhoruba. Tusome kuanzia mstari wa 32 mpaka 33 ambapo tutakuwa tumefunga mpaka 30 mpaka mwisho kabisa. 32 mpaka 33 anasema hivi. Anaanzia pale anasema nao walipopanda chomboni upepo ulikoma, nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudu wakisema hakika wewe u mwana wa Mungu. Jamani, tukimkaribisha kwenye chombo chetu chenye dhoruba, kwenye familia yako, kwenye biashara zako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, katikati ya watoto wako, Yesu Kristo akiwemo, ile dhoruba baadaye itakoma. Hii dhoruba ilikuwa imedumu kwenye zamu nne. Kuanzia zamu ya kwanza walianza kupambana na dhoruba hawa watu. Lakini ile nukta tu Yesu Kristo alipokanyaga kwenye kile chombo, kwenye ile familia, kwenye yale makazi ya ile nyumba, kwenye lile kanisa, dhoruba ilikoma. Haikuendelea. Tumkaribishe Yesu Kristo katika maisha yetu. Leo hii dhoruba nyingi tunazopata mara nyingi unakuta ni Wakristo lakini hatuna Kristo. Yaani tuna Kristo lakini Kristo yuko sehemu nyingine, hayuko katikati yetu. Fanya ibada nyumbani kwako kila siku. Ibada ya kusoma neno la Mungu, tafuta kitabu na ikiwezekana ukitoka kitabu kimoja, ukitoka Matayo nenda Marko, kutoka Marko nenda Luka, nenda maliza mpaka Ufunuo sura kwa sura kama unavyo ulivyo na ratiba ya kula chakula, fanya hivyo. Hivyo ndivyo kumleta Yesu Kristo katika nyumba yako, kutuliza zile dhoruba. Watu wanataka Yesu Kristo aje kwa kutamka Yesu njoo, Yesu njoo, yo yo yo. Wengine wewe naambia kitu ajabu sana. Nilikuwa niseme vitu lakini sijui kama hata kamera itanuruhusu, maana karibu tunamaliza. Unakuta Yesu wa watu ni kwenda kuchapisha kinani? Sijui Yesu ndiyo jibu, anabandika kwenye gari lake. Huyo sio Yesu huyo. Kwenda kubandika sijui tutashindana lakini hawatatushinda, akabandika kwenye gari. Hiyo haipo. Sijui unachukua rozari unaning'iniza kwenye kigari chako. Huyo sio Yesu. Yesu.